Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Marlaw pamoja na Zuchu. Diamond Platnumz, Zuchu na Marlaw. Sasa tunafahamu kinachoendelea by the way kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kwenye mitandao ya kijamii huko. Varangati bado ni kubwa. Mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kimeshaonesha mwanga wa hili varangati kumalizika. Zuchu bado mpaka sasa hivi mambo ni yale yale. Inavyoonekana ni kwamba kashikilia bomba kwelikweli. Na yuko serious kweli kuishtaki Wasafi Media na dalili zote za kutaka kujiondoa pale WCB, kwa sababu bado hajarudisha ile kwamba yeye ni msanii ambaye yupo under WCB. Alifuta na bado mpaka sasa hivi hajairudisha. Sasa kuna hii video bwana, kulikuwa na hii party ambapo kulikuwa na wasanii wengi, Diamond Platnumz, kina Marlaw, Juma Jux, Ommy Dimpoz. Sasa Marlaw akawa anaimba ile ngoma yake ile pipi, nimechoka kupoteza time, nina siku nyingi kwenda home, nimemiss my baby. Sasa Diamond Platnumz bwana naye akawa amechukua maiki, Baba Levo akawa anasema mpe Diamond maiki aimbe. So Diamond Platnumz bwana akawa amechukua maiki, alafu Diamond akasema kwamba pipi, nimechoka kupoteza time, nina siku nyingi kwenda home, nimemisi my Zuchu. Watu wakashangilia kweli kweli. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba ni kitu gani kinaendelea. Diamond Platnumz yeye anaonekana kama ni mtu ambaye bado yani ni kama hakuna kitu kinachoendelea kati ya yake na Zuchu. Anaona yale yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni mapito tu na yeye bado yuko naye kwenye mahusiano. Ndio maana hapa anasema nimemisi my Zuchu. So anaona labda hapo pia wangelikuwa wote na Zuchu, lakini Zuchu hayupo. So jamaa anasema nimemisi my Zuchu na watu wakashangilia kweli kweli. Na siku ya jana pia nikaweza kukuletea video ya Diamond Platnumz alikuwa na Nandy kule Dodoma, na Nandy akamwambia kwamba vipi unaoa lini? Unamuoa lini Zuchu? Diamond akawa anasema kabla ya Ramadhani mimi naweka ile chuma ndani. Unaona bwana, kabla ya Ramadhani Diamond Platnumz anasema anamuweka Zuchu ndani. Sasa hapa bwana, baada ya hii video kuwa imepostiwa, nadhani tuiangalie hapo.
Piga honi na hey, nimechoka kupiga honi na ato, nimechoka kupiga
Imba sasa, imba live Diamond. Imba live.
move out away,
Imba live.
siku nyingi kwenda I miss you baby, move out away, nimechoka kupoteza tena, nina siku nyingi kwenda home, I can miss my baby. Piga honi na hey, nimechoka kupiga honi na ato, nimechoka kupiga
Imba sasa, imba live Diamond. Imba live.
move out away,
Imba live.
siku nyingi kwenda I miss you baby, move out away, nimechoka kupoteza tena, nina siku nyingi kwenda home, I can miss my baby.
Huyu akaja akasema mtoto wa watu mvumilivu kweli, lakini familia nzima mnamuona kikaragosi. Kwa sababu kwamba Zuchu amefata mali na ndio familia yote haimtaki, hawaendani na Diamond Platnumz. Mondi ni bosi wake. Zuchu alikuwa zero, ashukuru Mondi sio amng'ang'anie kama nani. Anasema kwamba Zuchu afanye muziki, Diamond Platnumz hakumunagisi, kwamba hakumnagisi. Alikubali asilazimishe Diamond Platnumz amuoe. Hiyo itakuwa historia. Kwa sababu kwamba wapi Zuchu alilazimisha kuolewa na Mondi, au wewe ndiye unamlazimisha Zuchu? Anasema kwamba ni lazima anataka kuolewa na Diamond. Anasema kwamba au wewe ndio unamlazimisha Zuchu ni lazima kuolewa, kutaka kuolewa na Diamond. Anasema Zuchu huwa anajibu kulingana na Anavyoulizwa na waandishi na kwenye ma interview. Sasa shida iko wapi? Alafu anakwambia Zuchu ana njaa hadi anatamani mali za Diamond Platnumz. Ni nani kiasi alazimisha kuolewa? Anasema kwamba ni nani? Kwa taarifa yako, Zuchu yupo WCB cause kwamba cause ya kipaji chake na kazi anazozifanya ndo zimemweka hapo na sio njaa kama unavyozusha kwa chuki na uchawi wako. Zuchu hajasoma Tanzania, kasoma India. Sasa mwenye njaa awe amesoma India au unamfahamu au humfahamu mama yake kama ni superstar mkubwa sana Tanzania na ni malikia wa taarabu. Hebu mwache binti wa watu bwana. Ni wapi Mama Dangote na Esma walikuja kusema familia nzima hawamtaki? Au nyie ndo mnapenda hampendi kuona mtu yupo na Diamond Platnumz na Diamond ana furaha na huyo mtu mnatafuta tu uongo uongo na uzushe juu yake ili waachane na Diamond Platnumz, muanze kumtukana Diamond Platnumz. Anasema acha hizi mambo maana ni aibu. Yakasa kwamba hii yote ya nini aisee? Umeandika nini hapa? Huna kazi za kufanya? Kwa sababu kwamba magazini ya ushamba kwani ni uongo? Anasema sijasoma kabisa kwa sababu nikibishana na mshamba nitaonekana na mimi ni mshamba. Anasema kwamba nitaonekana mshamba kama wewe kabisa. Kwa hiyo mitambiko yako na magazeti peleka kwenu kwa sina time nayo. Huyu akaja akasema kwamba kazi unazo wewe Muhaya ambaye umekosa shughuli kutaka Diamond Platnumz asiwe na Zuchu. Diamond hawezi kukutaka wewe. Anasema kwamba hana hata kwa kukutizama tu. Kwa sababu kwamba nani amesema asiwe na Zuchu? Anasema I love Zuchu so much. Sijui mbona unajichanganya hadi ujielewi. Yakasema pia kwamba team separate Mondi ni player, Zuchu ni ngazi inaumia. Anasema kwamba Mondi mwenyewe ni mchezaji, ni mchezea wanawake. Sasa Zuchu mnamuona ni queen. Sijui huyu ana maana gani. Kwa sababu kwamba mbona haihitaji haja ya calculation. Anasema wao ndo huwa wanamuoji Zuchu juu ya kuolewa na Diamond Platnumz, ndipo na yeye huwajibu kuwa mwambieni anioe, maana nyie ndio mnaotaka Zuchu aolewe na Diamond Platnumz, lakini yeye hajawahi sema sehemu yoyote kuwa nipo na Diamond Platnumz cause anioe. Nadhani sasa umenielewa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba wewe tutaliza kabisa, wewe wako ni Juma Lokole na Fantana. Pumbavu zako, sijui hayo maana gani wewe. Kwa sababu kwamba Diamond, hebu mwache mtoto wa watu bwana awe huru na maisha yake, na ulivyokuwa manipulator eti unasema umemisi, ila akirudi tu unaanza kumfanyia kama vile yeye ni adui yako. Mkome bwana na umwache. Yakasema pia kwamba imagine the audacity. Anasema he is Zuchu's number one enemy. Anasema kwamba the girl was sleeping with the devil. Yakasema pia kwamba ndio kamisi na atarudi. Anasema kwani wewe hukosanagi na mpenzi wako? Anasema kwamba atarudi na waendelee na mapenzi yao.